Yes, bana, mzigo wetu unaanza kwa kumwonyesha jamaa yetu Stylist. Stylist ni mwanajeshi ambaye anatumiwa kwamba aliua watu 11 ndo ikapelekea mpaka afike hapa. Yes, kwa kuwa ni mwanajeshi kitengo maalum kikamchukua kwamba yeye ndo kitampa adhabu ya kifo au kunyongwa. Yes. Baada ya kufika huko wanamchoma sindano ya sumu, lakini pasta anamwambia tubu, lakini mwamba anagoma kwamba mimi sijaua, nawezaje kutubu wakati sijaua na mtaki kuniamini. Yes, akachomwa sindano ya sumu. Baada ya muda kidogo jamaa ananilia, anazinduka, anajikuta yuko hai tena, anashangaa mbona sijafa. Yes, wanamwambia kwa kuwa wewe ni kitengo maalum, tumeamua kwamba tusikuue. Kuna machagulio mawili, aidha tukuue au chague wewe tukufanyie majaribio ya kisayansi. Yes. Mwamba kwa kuona hivi akaona okay, basi sawa, nifanyieni majaribio ya kisayansi. Yes. Dokta anakuja anamwambia sasa, wewe kwa kuwa umekubali kufanyia majaribio ya kisayansi basi lazima ukubali nanili. Lakini mwamba anamueleza dokta kwamba sijaua. Dokta anasema wewe umeua, nimekuona takribani umeua watu 11. Anasema mimi sijaua, lakini nafanya majukumu ya kijeshi, labda kama ni wahalifu kweli nimewaua, lakini watu binafsi mimi siwezi kuwaua. Dokta anakuwa mbishi kwamba wewe umeua, nimeona na video yako ukiwa unaua. Yes. Ghafla anaingia dokta anachukua vipimo vya damu, yes, anachukua nanilii nywele ili aweze kuzifanyia majaribio. Yes. Lakini anamuuliza ni jaribio gani la kisayansi ambayo mnataka mnifanyie, lakini dokta anakuwa kama amuelewi, amjibu chochote. Mwamba anasema ungeniambia basi jaribio ambayo mnataka mnifanyie. Dokta anaendelea kuchukua vipimo vya DNA ili aweze kufanyia hilo jaribio la kisayansi. Yes. Dokta baada ya kumaliza kuchukua vipimo hapo, mwamba anamwambia lakini sijaua. Anasema sawa, tutakutana muda mwingine. Mwamba anaachwa pale. Yes. Baada ya muda dokta anamuuliza ni jaribio gani na nili la kisayansi, lakini anapelekwa kuangalia na nili mabakia ya alien. Dokta anashtuka kwamba kwa hiyo huyu mtu tunamfanyia majaribio ya alien. Yes, lakini mwamba soja yule anakubali kwamba ndio tunamfanyia majaribio ya kisayansi. Lakini dokta alikuwa muoga sana kipindi anaangalia kwamba nanili huyu jamaa anatakiwa afanyie hayo majaribio. Akamuuliza una uhakika tunafanya majaribio haya? Lakini dokta akasema ndio, lazima ufanye hivyo. Yes, tunamuona jenerali anakuja anaenda kwa mwamba. Yes, tunagundua kwamba kumbe jamaa kweli hajafanya hivyo, ila kutokana na kwamba alikuwa anakiuka maagizo ya wakuu wake au bosi wake, wameamua kumsingizia kesi ya kwamba ameua watu 11 ili aweze kufanyiwa majaribio. Yes. Lakini dokta akiwa nje akagundua kwamba huyu jamaa kweli labda pengine amesingiziwa, lakini hana budi kwa kuwa ni kazi yake, lazima afanye hivyo. Akaingia naye pale mwamba, wanamwambia uko tayari, tunaanza kwa ajili ya kukuchoma sindano ili kuchukua kufanya hayo majaribio. Yes. Mwamba anasema niko tayari. Yes. Mwamba akasema kwa kuwa mimi ni mtiifu kwa kiongozi wangu, kwa hiyo sina budi kukubali. Yes. Jenerali ni kitendo ambacho kilimuumiza sana kwamba huyu jamaa kweli tunamuonea, lakini ni mtiifu, anaongea maneno haya yale. Akaamua kuaga na kuondoka. Yes. Kwa hiyo dokta akasema okay, vua nguo ili tuweze kuanza majaribio. Yes. Akamchoma mwamba sindano ya kwanza, lakini jamaa anazidi kusisitiza kwamba da, sijaua lakini. Yes. Dokta akasema okay, mimi nafuata maagizo yangu. Akamchoma sindano style sawa ya kwanza. Yes, tunamuona jamaa anatapika anafanya nini. Siku nyingine tunamuona dokta anakuja kumchoma sindano nyingine ya pili. Yes. Mwamba anazidi kubadilika, lakini muda wote jamaa akaanza kung'oka meno, sijui kuota vitu vya ajabu kwenye mikono. Yes, ni kitendo ambacho kilimshtua sana mwamba, lakini muda wote alikuwa na Bible. Akaanza kujisemea maneno kwamba wanaweza kubadilisha mwili wangu lakini hawawezi kubadilisha moyo wangu. Yes, jamaa akiwa anazidi kuugulia maumivu, lakini dokta akaja siku nyingi akasema, jamani, onyesheni basi hata huruma kidogo, amuoni nateseka, nipeni hata mavazi nivae, kwa sababu baridi nayosikia sio ya kawaida. Lakini dokta alikuwa haelewi chochote. Mwamba anazidi kusisitiza kwamba lakini mimi sijaua jamaa, mnanionea, nimesingiziwa hii kesi. Yes. Akamuonyesha jinsi alivyoanza kubadilika, mikono yake kuna vitu vimeanza kuota. Dokta akashtuka sana kwamba da, hiki nini sasa kinatokea? Yes. Wakati huo siku zinazidi kwenda, mwamba anazidi kubadilika mpaka usoni mambo madude ya ajabu yakaanza kumtoka. Yes. Akaja tena general kumtembelea na dokta anamwambia ni hatari hii, ujue ameshaanza kubadilika kuwa kiumbe cha ajabu. Yes, lakini dokta na general haelewi chochote. Yes, kiasi cha kwamba dokta anazidi kusema basi tusitishe mpango, lakini